Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na huyu hapa anakwenda kwa jina la Konde Boy HARMONIZE kutokea katika lebo ya mziki ya Konde Music Worldwide, Konde Gang for You. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba HARMONIZE bwana, kuna issue nzito kidogo leo imetokea, ambapo moja kati ya masupporters wakubwa wa HARMONIZE huyu hapa si mwingine bali ni MWIJAKU. So MWIJAKU bwana amefanya mambo mazito kweli kweli, na tunafahamu kwamba MWIJAKU ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana HARMONIZE, na katika supporting yake anayofanya kwa HARMONIZE huaga sana sana huaga anapambana na kupigania kila kitu ambacho kina happen na pia vile vile kuwapelekea moto upande wa pili, nazungumzia WCB. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Diamond Platnumz alikuwepo yupo kule South Africa, ambapo alidai kwamba atakuwepo kule kwa zaidi ya mwezi mmoja akiwa anashughulikia au kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba album yake inakamilika, then atarudi Bongo. Aliondoka kule, alienda South pamoja na S2kizzy producer wake. So baada ya Diamond kurudi Bongo, aliahidi kwamba siku ya Idi ambayo ni siku ya leo ambapo tumeweka video hii, ni kwamba atatoa mkono wa Idi Mubaraka na kuwasapoti watu, yani kufanya kwa katika sherehe hii ya Idi Alfitri. Ni kwamba Diamond aliahidi kwamba atatoa pesa au atatoa kidogo kitu kama vile kusherehekea pamoja na Watanzania ambao wamekuwa wakisapoti kazi zake kwa kipindi kirefu. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz aliweka posti ambayo ilikuwa inasomeka hivi. Hii ni posti ambayo alianza kuposti kwanza Twitter and then akaja akaposti Instagram pia kama screenshot. Aliandika kwamba kesho inshallah baada ya sala ya Idi nitakuwa nyumbani Tandale nikitoa mkono wa Idi kwa ndugu zangu Waislamu. Zoezi hilo pia litafanyika Kariakoo likiongozwa na kaka yangu Ricardo Momo, lakini pia Kilungule likiongozwa na Mkubwa Fella na Morogoro Mkuyuni likiongozwa na Bostale. So ni kwamba Diamond Platnumz ametoa sehemu hizo, location hizo, ambapo amedai kwamba yeye atakuwa pale Tandale nyumbani kwao, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond ametokea Tandale na hata album yake ya pili inaitwa A Boy from Tandale. So ukiachana na hilo kwamba yeye alikuwa anatoa mkono wa Idi pale Tandale, pia vile vile ni kwamba Said Fella, Mkubwa Fella, yeye atatoa mkono wa Idi kule Kilungule, ambapo yeye ni kiongozi kule tunafahamu Fella, na pia vile vile Babu Tale kiongozi kule Morogoro, ni mbunge pande zile, na yeye pia anatoa mkono wa Idi pande hizo. So akaandika kwamba inshallah ndugu yangu Muislamu ukiwa maeneo ya Tandale, Kariakoo, Kilungule, pia Morogoro Kusini, Mashariki, karibu katika mkono wa Idi. Ameandika hivyo Diamond Platnumz. Hiki ni kitu positive sana kwa mtu kama huyu hapa influencer na socialite, na pia ni celebrity mkubwa sana hapa Bongo, anatazamwa na watu wengi, anafanya charity work au anafanya kitu kama hiki ku give back to the community, ni kitu ambacho watu wengi sana huaga wanapendezwa nacho. Lakini hakuishia hapo, Diamond Platnumz aliweka pia screenshot nyingine kutokea Twitter ambayo aliposti katika ukurasa wake wa Twitter, akaposti tena huko Instagram kama screenshot, akaandika kwamba Kigoma maeneo ya Buzeba Zeba, hilo ni eneo liko huko Kigoma, mtaa wa Sokoine, kwa babu yangu mzee Bukuku. Nitakuwa pia natoa mkono wa Idi Mubaraka siku ya kesho, na zoezi hilo litaongozwa na mjomba wangu Mrisho pamoja na familia yetu ya mzee Bukuku. Idi Mubaraka. Ameandika hivyo Diamond Platnumz. Akaandika zake hivyo akamalizia tena kusema kwamba ndugu zangu wa Kigoma Ujiji, kesho maeneo ya Buzebazeba, mtaa wa Sokoine kwa mzee Bukuku, nitakuwa nina mkono wa Idi pia ukiongozwa na mjomba wangu Mrisho, familia yetu ya mzee Bukuku, tafadhali mfike kupata salamu zangu. Ameandika hivyo Diamond Platnumz. Lakini pia ukiachana na hilo sasa, tumeona pia video zikiwa zimesambaa zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anatekeleza zoezi hilo maeneo yale ya Tandale, na watu wamekuwa wakipokea pesa. Alikuwa akitoa pesa handout zile tunaweza kusema hivyo, alikuwa anawapa pesa watu live, bundle to bundle, face to face, alafu akaandika kwamba anatoa mkono, alikuwa anatoa mkono wa Idi huko Tandale. Kuna watu wakaja ku comment hapa. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Abigail Liza amesema kwamba da, Wasije wakaumizana. Sasa Cox Wadayo akaja akasema kwamba hapo sasa sawa, next week kwenye list ya wasanii wenye pesa Afrika watampa uadmin. Ameandika hivyo huyu jamaa anaitwa Cox Wadayo. Huyu jamaa huwaga na comment ambazo zinafurahisha sana. Huyu hapa mwingine anaitwa Judy Elias amesema kwamba ameshindwa kuzipeleka kwa watoto yatima au hospitali. Ameuliza hivyo. Kiba pasua kichwa amesema kwamba huu mkono wa Freemason, maana mkono wa Idi huwezi kutoa kwa matangazo kama hivyo. Michel Majibo amesema kwamba je, umepeleka kwa mzee Abdul? Ameuliza hivyo. Hapa Victoria King 868 amesema kwamba Mnyamwezi Mungu amuongezee alipopunguza. DL The Trend TZ amesema kwamba Mungu aendelee kukubariki, tunauza mashuka mazuri. Ameongelea vitu vingine hapo kidogo kwa ajili ya kupromote business yake. Ukiachana na hilo sasa ni kwamba supporters, tukirudi katika ile point ya kwanza kabisa ambayo nilianza kuzungumza mwanzoni kabisa mwa video hii, nikasema kwamba kuna supporter mmoja wa Konde Music Worldwide na HARMONIZE mwenyewe kama CEO. Huyu hapa ni MWIJAKU mwenyewe anajiita DC wa Insta. Sasa MWIJAKU ametoa neno hapa, ambapo neno hili kidogo liko hashi, ni neno kali ambalo limetolewa na moja kwa moja ilikuwa linamhusu Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. MWIJAKU ameandika hivi: msanii ghali kwanza ameposti picha ya HARMONIZE Konde Boy pamoja na picha ya manager wa HARMONIZE ambaye anafahamika kwa jina la Jembe ni Jembe, and then akaandika kwamba msanii ghali na tajiri wa ukanda wa Tanzania HARMONIZE TZ na manager nguli Jembe ni Jembe. Nasikia mtu katoa bukubuku huko na kelele kibao, hakuna pepo ya hivyo nyau wewe. Ameandika hivyo MWIJAKU, yani amesema kwamba mtu anasikia mtu ametoa bukubuku huko, yani akiwa anamaanisha kwamba Diamond alikuwa akigawa pesa, huyo MWIJAKU amedai kwamba alikuwa anatoa bukubuku. Huyu hapa anaitwa Simba Platnumz amesema kwamba basi na bosi wako Jay akatoe ama hana cha kutoa. Huyu hapa anaitwa Godfrey Ngupula amesema kwamba hivi ndio vitu hatuvitaki. Too many words. Yeye katoa buku, nendeni mkatoe laki nyie, nchi yetu inahitaji sana ukarimu wa watu wengine zaidi ya serikali. Please, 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 nyie wasanii understand this. Huyu jamaa ameandika hivyo comment fulani hivi maridhawa kabisa. Huyu hapa anaitwa Jonas Boset amesema kwamba na yeye pia aende kutoa jerojero mpaka WWE. Huyu hapa anasema ni wivu tu. Huyu anaitwa Jamila 8440. So ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini ni kama vile MWIJAKU amekuja kudondosha dongo baada ya hizi issue kusambaa kuonekana kwa Diamond Platnumz kwenda kutoa pesa au handout zile kwa wale wakazi wa hayo maeneo ambayo ameyataja, na yeye mwenyewe akiwa amehudhuria kabisa pale live pale Tandale. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, unaungana na MWIJAKU au unaungana na Diamond au una maoni yepi kuhusiana na hiki kitu ambacho kimekuwa kinaendelea sasa hivi katika social media? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.